The message of love, Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade.
Asubuhi na mapema katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya Tanzania walikusanyika kumkaribisha mtumishi wa Mungu kutoka nchini Cameroon. Early in the morning at the Julius Kambarage Nyerere Airport, thousands of people from within and out of Tanzania gathered to welcome the servant of God from Cameroon.
Heal our land, Africa, Tanzania Crusade.
Nderemo, shangwe na sauti za furaha zilitawala uwanja wa ndege, watu wakiwa katika maandalizi ya kumpokea Apostle John Chi. Cheers and sounds of happiness dominated the airport as people prepared to receive Apostle John Chi.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Masungu. Leo tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Tunachofanya hapa ni kumkaribisha mtumishi wa Mungu Senior Apostle John Chi ambaye anafika leo Dar es Salaam, Tanzania. Imekuwa ni wakati mrefu sana tumemsubiria kwa hamu kubwa sana aweze kufika Dar es Salaam, Tanzania, na hatimaye ile siku ambayo Mungu alikuwa ameipanga leo ndio imefika. Na hivi sasa guess what? Tuko airport tukimsubiria mtumishi wa Mungu Apostle John Chi kufika hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini yote haya tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 ndio siku ambayo tutakutana pale Benjamin Mkapa Stadium kwa ajili ya mkutano mkubwa kabisa kuwahi kufanyika, Heal Our Land Africa Crusade. Mungu iponye ardhi yetu Afrika. Ndio kitu pekee ambacho tunakwenda kukifanya hapa Dar es Salaam, Tanzania. Usikose. Hakikisha na wewe unakuwa sehemu ya hii baraka ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla wake.
Of God in Tanzania Crusade.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 41 linasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. The word of God from the book of Matthew chapter 10 and verse 41 says, He who receives a prophet because he is a prophet will receive the reward of a prophet, and he who receives the righteous because he is righteous will receive the reward of the righteous.
Mpenzi mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, hapa nilipo ni apron ambapo ndege zinatua au aeroplane site, na nikwambie tu kwamba tuko Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa Tanzania, na nikwambie tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya mapokezi ya mtumishi wa Mungu kutoka nchini Cameroon, Apostle John Chi. Hapa unaponiona saa hii ni maelfu ya watu ambao wamekuja kumpokea mtumishi wa Mungu ndani ya uwanja wa ndege, yani kwenye apron yetu, na baada ya hapo utapata kufahamu mengi, mtazamaji wa Haleluya TV. Nguvu ya Mungu ambayo inakwenda kutawala katika nchi yetu ya Tanzania, nguvu ya Mungu ambayo inakwenda kutawala katika Afrika yetu ni kubwa mno, na nikwambie tu kwamba haya mapokezi ni ya kiungu kabisa. Tunapata kuona hapa tunao flower girls, tunao watu mbalimbali ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kumpokea mtu wa Mungu au Apostle John Chi kutoka nchini Cameroon. Lakini pia tutakwenda kuona mapokezi ambayo yatakwenda kufanyika kupitia red carpet. Mtu wa Mungu atakwenda kupokelewa kwenye red carpet akiwa anashuka kwenye ndege siku hii ya leo. Kwa hiyo tunakaribisha sana kuendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja na utaendelea kujua nini ambacho kinaendelea.
Hatua kadhaa za mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kuelekea kwenye ndege hii zinarejea na kile ambacho wana wa Afrika walikuwa wakisubiria kwa hamu kubwa, yani Apostle John Chi kukanyaga katika ardhi ya Tanzania.
Sharing the words of Jesus Christ.
Several steps of the man of God Prophet SS Rolinga towards this plane returns to what the Africans were waiting for with great expectation, that is Apostle John Chi to step upon the land of Tanzania. Hivi ndivyo ilivyokuwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akimleta mbele ya macho ya wana Afrika mgeni wake Apostle John Chi. This is how the man of God Prophet SS Rolinga brought the servant of God Apostle John Chi before the Africans.
Oh, God's embrace, embrace the Message of love, Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. In Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania. The gospel, the message of love, Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade, true servants of God in Tanzania Crusade, healing our land, Tanzania to Africa, Apostle John Chi and Prophet Rolinga, sharing the words of Jesus Christ. Heal our land, Africa, Tanzania Crusade. Heal our land, Africa, we pray. Apostle John Chi and Prophet Rolinga, spreading the word of grace. Together we'll rise, oh, God's embrace, embrace the lace, a message of love. Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. In Tanzania Crusade,
Mtazamaji wa Haleluya TV popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, tayari tumeshampokea mtu wa Mungu Apostle John Chi, na saa hii ameshaingia kwenye gari lake kuelekea VIP Lounge. Nikwambie tu kwamba mengi yanaendelea hapa Tanzania, mengi yanaendelea Afrika, na saa hii anatoka hapa Apron ambao ni uwanja wa ndege kuelekea VIP Lounge. Nikwambie tuendelea kuitazama Haleluya TV, utapata kufahamu mengi, na hakika Afrika imebarikiwa, Tanzania imebarikiwa.
in Tanzania Crusade, true servants of God in Tanzania Crusade, healing our land, Tanzania to Africa, Apostle John Chi and Prophet Rolinga, sharing the words of Jesus Christ.
Endelea kufuatilia Haleluya TV.
Heal our land, Africa, Tanzania Crusade. Heal our land, Africa, we pray. Apostle John Chi and Prophet Rolinga, spreading the word of grace. Together we'll rise, oh, God's embrace, embrace the lace, a message of love. Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade.
Mara baada ya kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania, kilichomfurahisha mtumishi wa Mungu Apostle John Chi ni idadi kubwa ya watu waliojitokeza kumpokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. After stepping on the land of Tanzania, what makes Apostle John Chi happy is the large number of people that turned out to receive him at the Julius Nyerere International Airport.
Baada ya kushuhudia burudani na mapokezi mazuri ya aina yake, msafara wa Apostle John Chi ukatoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kuelekea moja kwa moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo shughuli kubwa ya mkutano wa Heal Our Land Africa, yani Iponye Ardhi Yetu ya Afrika, itakapofanyika. The reception did not only end within the airport. The outside area in the VIP area was filled with enough people from different nations, including entertainment groups such as special dances from the Maasai tribe, which is a sign of our nation.
Message of love.
A great entertainment and good reception of its kind. Apostle John Chi's convoy left Julius Nyerere International Airport directly to Benjamin Mkapa Stadium, where the main activity of Heal Our Land Africa Crusade will be held. Baada ya kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mgeni wetu Apostle John Chi anashuhudia maandalizi ya uwanja yakiendelea tayari kabisa kwa ajili ya tarehe 7 na tarehe 8 kwenye mkutano mkubwa wa Iponye Ardhi Yetu ya Afrika. The tour continued as Apostle John Chi arrived at the Benjamin Mkapa Stadium, where everything was being prepared for the 7th and 8th of June for the great crusade that is Heal Our Land Africa Crusade. Kinachoendelea hapa uwanjani ni mwitikio mkubwa wa watu waliojitokeza kumlaki Apostle John Chi akazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari vilivyoshiriki mapokezi yake. Enthusiastic response from the crowd demonstrated the overwhelming level of interest in this event. A communicative press distributed the apostles' message to Tanzanian people.
Thank you. Thank you. People of Tanzania,
Watu wa Tanzania,
I am home.
niko nyumbani, niko hapa,
I am here. I am here today by the special grace of God
niko hapa leo kwa neema ya Mungu ya kipekee
to join servant of God
kuungana na mtumishi wa Mungu katika taifa hili kubwa Tanzania
in this great nation, Tanzania, for the Heal Our Land, Africa
kwa ajili ya uponyaji wa nchi yetu Afrika
Crusade.
Mkutano.
And I am here
Na niko hapa
by the special grace of God
kwa neema ya Mungu ya kipekee
to pray
kuomba
with the servant of God
pamoja na mtumishi wa Mungu
for this great nation.
kwa ajili ya taifa hili kubwa,
And Jesus Christ is the reason
na Yesu ndiye sababu
for this meeting.
kwa ajili ya mkutano huu.
Jesus Christ is here
Yesu Kristo yuko hapa
to put an end
ili kukomesha
to the pain of the past
kwa maumivu ya zamani
and give birth to the great future
na kuzaa hatima njema ya taifa hili Tanzania.
of this nation, Tanzania. I believe that the light of salvation
Ninaamini kwamba nuru ya wokovu
will overshadow every power of darkness
itanurukia kila nguvu ya giza na kuleta uponyaji, ukombozi na urejesho
and bring healing, deliverance, and restoration to God's people.
kwa watu wa Mungu.
Tanzania is God's own nation.
Tanzania ni taifa mali ya Mungu,
That is why I've been given the grace to join the great men of God in this nation
na ndio maana nimepewa neema kuungana na mtumishi wa Mungu katika taifa hili kwa ajili ya tukio hili kubwa.
for this great event. We are calling on you, dear people of Tanzania.
Tunawaita ninyi watu wapendwa wa Tanzania, ni wakati wenu na ni wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu mara zote ni bora.
It is your time. It is God's time. And God's time is always the best. When it is time for God's purpose to be made manifest, there will be a kind of driving force that will change your action and your location.
Ukiwa ni wakati wa Mungu wa kusudi lake kudhihirishwa, kunakuwa na nguvu ya msukumo itakaobadilisha matendo yako na eneo lako.
It is time to experience the move of God
Ni wakati wa kupokea uzoefu wa nguvu za mtembeo za Mungu katika taifa hili Tanzania.
in this great nation, Tanzania. Come one, come all, and experience this great move of God
Njoo mmoja, njooni nyote, na upokee udhihirisho na wa mtembeo wa nguvu za Mungu,
and be the savior
na uwe mwokozi
of your family
wa familia yako
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Like I said earlier, it's all about Jesus Christ.
Kama nilivyosema hapo awali, yote yanahusiana na Yesu.
We are servants and we are here to serve.
Sisi tu na tuko hapa kutumikia.
God will give us the grace.
Mungu atatupatia neema.
I am here prepared to touch everyone
Niko hapa nimejiandaa kumgusa kila mmoja atakayeingia hapa.
that will enter here. God has given me enough grace
Mungu amenipatia neema ya kutosha
to touch everyone.
kumgusa kila mmoja,
And it's all about salvation.
na inahusiana na wokovu tu.
The primary reason is for salvation.
Sababu kuu la msingi ni wokovu.
So you are welcome.
Kwa hiyo unakaribishwa, ninakusubiria wewe.
I am waiting for you. If you don't deliver me, I will deliver you.
Kama wote unikomboa mimi, mimi nitakukomboa wewe.
I am ready for you.
Niko tayari kwa ajili yako.
Thank you. Thank you.
Asante, asante.
You are welcome.
Mnakaribishwa
In Jesus' name.
Asante.
katika jina la Yesu.
Amen. Asante. Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Watanzania wote na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
I greet you all Tanzanians in the name of Jesus Christ.
Najua kwamba hii ni neema kubwa sana
I know that this is great grace
kumpokea mtumishi wa Mungu Apostle John Chi.
to receive the servant of God, Apostle John Chi.
Na tunajua kabisa
And we know completely Apostle John Chi,
Apostle John Chi amekuwa kielelezo kizuri
he has been a good explanation in Africa and out of Africa.
katika Afrika na nje ya Afrika. Lakini tunashukuru sana Mungu
But we are grateful to God
kwa sababu amekuwa akisimama kutukumbusha kazi njema aliyoifanya baba yetu na menta wake kwa muda mrefu TB Joshua, ambaye amekuwa na matokeo makubwa sana kwenye ulimwengu.
because he's been standing to remind us of the good work that he has done. Our father and his mentor for a long time, T.B. Joshua, that he has had great impact in the world.
Ameenda pale akiwa mdogo na historia yake inajieleza, lakini katoka pale na kupewa ruksa ya kufanya kazi.
He's gone there young, and his history explains itself. But he came out of there and was given a permission to work.
Na leo tunamshukuru Mungu kwamba wiki ile ile ambayo baba yetu TB Joshua aliondoka tarehe 5 hiyo wiki aliondoka akiwa kwenye kazi ya Mungu, akiwa na maiki mkononi, mtoto wake anashika maiki mkononi na kuponya ardhi ya Afrika kwa ajili ya legacy yake.
And today, we thank God that the same week, that our father, T.B. Joshua, left on the 5th, that week, that he left while he was in the work of God, with the mic in the hand. His child is holding the mic in the hand and healing the land of Africa for his legacy.
Huu ni mpango wa Mungu.
This is the plan of God.
Hata sisi wenyewe na mimi tukiulizana, hatukujua kama tarehe zitaangukia wiki hii.
Even for us ourselves and him, when we ask ourselves, we didn't know that the date will fall into this week.
Kwa Watanzania wote, wana Afrika Mashariki, wana Afrika, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wafanyabiashara, wananchi wote, wanasiasa wa vyama vyote na watu wote, hii ni neema.
So all Tanzanians, the Eastern African people, Africans, the religious leaders, political leaders, the government leaders, the businessmen, all the citizens, all the politicians of all parties, and all people, this is grace.
Kila mmoja atakayeingia kwenye ardhi hii ya Benjamin Mkapa,
Everyone that will get into the land of Benjamin Mkapa, Apostle, has been given the grace
Apostle amepewa neema ya kumgusa kila mmoja na kumwombea, na maombezi ni bure, ni bure kabisa.
to touch each one and to pray for them. And prayers is free. It is completely free.
Lakini tumepata neema nyingine,
But we've got another grace
mstari wa maombezi,
in the prayer line.
screening pia itakuwa inaendelea mpaka siku ya mkutano.
Screening. It will go on even the day of the crusade.
Tunajua kuna watu wengi wametoka kwenye mataifa, wamechelewa kuingia.
We know there are a lot of people from nations. They've come late.
Apostle ameruhusu screening itaendelea mpaka hapa kwenye mkutano.
Apostle has allowed screening to go on even in the crusade.
Kwa hii ni neema kubwa.
This is great grace.
Usiendelee kukaa na wagonjwa hospitalini.
Don't continue to stay with diseased ones in the hospital.
Kama ni mfanyabiashara, hii ni neema.
If you're a businessman, this is grace.
Kama ni mwanasiasa, hii ni neema.
If you're a politician, this is grace.
Kama Mungu amekupa kitu chochote, mkulima, mvuvi na watu wote, hii ni neema.
If God has given you anything, as a farmer, as a fisher, and all people, this is grace.
Hatuamini kwamba miguu ya Apostle John Chi ndio imekanyaga ardhi hii, bali ni miguu ya Yesu Kristo imekanyaga ardhi yetu.
We don't believe that the feet of Apostle John Chi, they have stepped on this land, but it's the feet of Jesus Christ that has stepped on our land.
Lazima ardhi yetu iwe open, lazima ardhi yetu ifunguke na tunaenda kustawi.
Our land must be open. Our land must be open. And we are going to grow.
Kwa hiyo tunaalika watu wote, watu wote kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 7 na tarehe 8, kila geti litakuwa wazi na Mungu anaenda kutukumbuka na Mungu anaenda kutuponya katika jina la Yesu Kristo.
So we invite all people, all people, from 6 o'clock in the morning on the 7th and the 8th. Every gate will be open. And God is going to remember us. God is going to heal us. In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Ama kwa uhakika hii ni neema kubwa kwa bara la Afrika. Neema ambayo haikuishia tu kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa pekee. Neema hii ikafika kwa mwenye mkoa wake, na maanisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Undoubtedly, this grace was bestowed upon Africa, extended beyond the Benjamin Mkapa Stadium. It also reached the Honorable Albert Chalamila, who is the Regional Commissioner of Dar es Salaam.
Oh, God's embrace, embrace the lace, a message of love. Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. In Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania. Preaching the gospel, the message of love. Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. Healing our land, Tanzania to Africa. Apostle John Chi and Prophet Rolinga, sharing the words of Jesus Christ. Heal our land, Africa, Tanzania Crusade. Heal our land, Africa, we pray. Apostle John Chi and Prophet Rolinga, spreading the word Of love, Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. In Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania.
Baada ya ziara hii fupi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na kusaini kitabu cha mahudhurio, msafara wa Apostle John Chi na mwenyeji wake Prophet SS Rolinga ulielekea moja kwa moja kwenye mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambapo umati mkubwa wa watu ulijikuta ukiacha shughuli zao na kubaki kushangaa msafara huu wa aina yake. In the subsequent part of this convoy, Apostle John Chi and his host Prophet SS Rolinga ventured into the streets of Dar es Salaam, captivating the attention of a large crowd who stopped their activities and were amazed by the unique convoy.
Heal our land, Africa, Tanzania Crusade. Heal our land, Africa, we pray. Apostle John Chi and Prophet Rolinga, spreading the word of grace. Together we'll rise, praise. Oh, God's embrace, embrace the place, a message of love. Tanzania Crusade, Apostle John Chi and Prophet Rolinga in Tanzania Crusade. True servants of God in Tanzania Crusade. In Tanzania
Mtazamaji, bila shaka umejionea japo kwa uchache kile kilichotokea kwenye mapokezi haya. Ninachotaka kukuambia mtazamaji wa Haleluya TV, usipange kukosa kwenye mkutano huu mkubwa wa Injili wa Iponye Ardhi Yetu ya Afrika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka kuwaleta wagonjwa wenye shida na maradhi mbalimbali, wataombewa. Asante na karibu Uwanja wa Taifa. Dear viewers of Haleluya TV, with no doubt you have seen what has happened during the convoy and receiving of the man of God from Cameroon, Apostle John Chi. Do not plan to miss this crusade of Heal Our Land Africa on the 7th and 8th of June 2024 at the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam. Don't forget to bring the sick and those who have various diseases, as they will be prayed for during the significant event. You are warmly welcome.